Hii uhujumu na usaliti lipo.
Lipo, lakini usitegemee kwamba kiongozi yoyote anayeweza kufanya usaliti au uhujumu, sitegemei kwamba huyo kiongozi atakuwa na akili timamu. Dhidi yetu sisi inaweza ikawa ni maneno ya uchochezi, kwa sababu mimi nilishakaa na watu wengi nikawa nauliza, nimesikia wewe ukinishutumu mimi unaniambia kwamba mimi nimesaliti au nimefanya hujuma, hebu niambie, taja neno moja tu au toa ushuhuda wa kitu kimoja tu ambacho mimi nilifanya kwako wewe ni tafsiri ya usaliti. Hakuna ambayo anao, wanasema tu ni ile easy say, wanasema wenzetu.
Tena kuna moja watu wanakukabili wanakuambia wewe ni pani. Na pani unasema pani inaonekana ni kipande imetokea ubavuni mwa Yanga.
Sasa na hiyo tena
Kwa hiyo mwana pani huwezi kumtenganisha na Yanga. Unasema hilo.
hilo jambo zuri sana, umesema jambo zuri na mimi nimesikia tena, nimelisikia na watu waliosema wameshakuja kwangu wakakiri wakaomba radhi. Sasa mimi nitatoa, nimesikia Kusaga anasema anatoa ile mchongo wa nini, mimi nampa mtu na nitaleta hapa milioni 10 anionyeshe kadi yangu ya pani, au akachukue leja ya pani aonyeshe kama kuna jina langu.
Mchongo pesa. Sasa kinachokuhukumu na pani ni nini?
Watu hawa, ngoja nikwambie, watu hapa kuna mtu alikuwa anaitwa Murtaza Dewji,
Murtaza Dewji.
alikuwa ni mfadhili wa pani zamani, miaka ya 90 huko.
Murtaza yule. Ndio namkumbuka Murtaza Dewji.
Sasa wakisikia Murtaza wao wanafikiria Murtaza ni mmoja tu, kumbe Murtaza duniani hapa wako wengi.
Nchi.
Sasa akili yao wao imebezi hapo. Lakini hata hivyo hawa ni wageni wa mji huu. Mji wa Dar es Salaam na vilabu vyake, watu wote sisi tunajuana tangu tunakuwa. Haiwezekani mtu ambaye hana nasaba na Simba. Mimi nimepata kadi yangu ya Simba mwaka 93. Kwa hiyo kutokea mwaka 93 mimi nilikuwa nimejipanga nije kujiunga na Simba alafu nije kuihujumu leo. Huyo mtu anaongea kitu chenye mantiki. Alafu ukimuuliza yeye kadi anayo? Hana.
Yeye anayekushutumu hivi.
Yeye anayenishutumu mimi yeye kadi hajawahi kuwa nayo.
Okay, Biko.
Mwenyekiti, nilikuwa napitia pitia katiba ya Simba especially ibara ya 29 na 27 ambayo inaonyesha namna ambavyo nyinyi mmechaguliwa, lakini ibara ile haionyeshi nyinyi kama klabu mna chombo cha kufanya kazi. Kwa maana hapa umezungumza kwamba mtaitana, mtazungumza, lakini katiba yako ama katiba ya Simba haionyeshi namna gani nyinyi mna chombo, na chombo pekee kinachowakutanisha ni bodi ya wakurugenzi, ambayo katika marekebisho ya katiba hii mpya ya mwaka 2024 bado haionyeshi kwamba wewe ni makamu mwenyekiti, bali inaonyesha wewe pamoja na wale wajumbe 7 wa kuchaguliwa bado watakuwa ni wajumbe katika bodi ya wakurugenzi.
Unazungumza katiba ya iliyofanywa marekebisho au unazungumza kabla?
Katiba iliyofanywa marekebisho ya mwaka 2024
Ibara gani
ibara ya 29
ndio ambayo haisemi kwamba mwenyekiti wa Simba ni makamu mwenyekiti?
ni makamu mwenyekiti, inasema hivi: mwenyekiti wa Simba Sports Club na wajumbe 7 wa kuchaguliwa na kuteuliwa kwa mujibu wa ibara ya 27 ambayo inaelezea sasa nyinyi kuchaguliwa. Wajumbe wa bodi ya wakurugenzi watafanya kazi kwa mujibu wa kanuni zinazoongoza bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Company Limited, ambao ndio bodi mama inawakutanisha nyinyi na wawekezaji.
Sasa sidhani kama una tafsiri sahihi. Kwa bahati mbaya sikutegemea kwamba ungeniuliza swali hilo hapa, lakini naweza nikaita hiyo katiba, labda tukibreak hapa nitakusomea ni jinsi gani ambavyo marekebisho yalifanyika na serikali msajili wa vyama vya michezo ameipitisha katiba hiyo ambayo inakwambia kwamba inamtamka mwenyekiti wa Simba atakuwa ni makamu mwenyekiti wa bodi, au inavyoweza kugeuka, kwa sababu not necessary mwenyekiti wa Simba anaweza kaja kuwa mwenyekiti wa bodi, makamu mwenyekiti atatoka upande wa mwekezaji. Yani hiyo ina reciprocate.
Kwenye hizo, yani kwa hiyo inategemea hizo nafasi mbili.
Ewa, iko hivyo. Lakini unaposema kwamba sisi hatuna chombo, nadhani huko ni kutuonea. Tumefanya mkutano mkuu mara ya mwisho mwezi wa kwanza mwaka huu, si ndio chombo chetu tunachokutana na wajumbe wa bodi huwa wanakutana. Vikao vya bodi kwa mwaka viko 4. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo unasema kwamba sisi hatuna chombo cha kukutanisha. Hiyo
Ni bodi ya Simba Sports Club ama ni bodi ya Simba Sports Club Company Limited
tunapoenda kwenye mazungumzo ya kuendesha timu, tunazungumzia bodi nzima ya Simba Sports Club ambayo ni upande wa wanachama na upande wa mwekezaji. Lakini sisi tunafanya mikutano, Simba Sports Club inafanya mikutano kila mwaka. Na kabla ya hiyo mikutano huwa tunafanya vikao. Utaenda kwenye mkutano pale bila kuandaa na
ambao ni vikao. Unajua kwa nini nakuuliza hivyo?
naam.
Nataka nifahamu sasa Nje ya bodi ya wakurugenzi ya ambayo inawakutanisha wawekezaji pamoja na wawakilishi wa wanachama, ni wapi Simba sasa Sports Club kama timu ya wanachama inakutana yenyewe na kudiscuss maslahi yao? Kwa mfano sasa hivi bodi imevunjika, si ndio?
Bodi haijavunjika.
Bodi haijavunjika. Wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji hawapo, wamejiuzuru, si ndivyo?
Wapo.
So wamejiuzuru, bado hawajateuliwa wapya,
Wamejiuzuru baadhi.
Baadhi, si ndio? Lakini upande wa wanachama wapi nyinyi sasa kama upande wa wanachama mnazungumza maslahi ya klabu ili kwenda kuwasilisha kwenye bodi?
Ndio. Unaposema wapi inamaanisha ni venue au pale ambapo katiba inatoa nafasi ya wao kukutana.
Yes.
Katiba inatoa nafasi ya kukutana muda wote tunaoamua, lakini ile ambayo ni mandatory ni ile ya mkutano mkuu wa mwaka ambao unafanyika kila mwaka na haijawahi kuacha kufanyika.